Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Uchunguzi wa TAKUKURU Wilaya ya Tanganyika uliofanywa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ulibaini kuwepo kwa magunia 7,100 ambayo yalikuwa yamefungwa tayari yakisubiri kusafirishwa pamoja na matanuri 10 makubwa eneo la Luhafwe ambayo yalikuwa yakisubiri kuchomwa na matanuri 5 makubwa eneo la Bulamata yaliyokuwa yakiendelea kuungua. Pamoja na uharibifu mkubwa wa mazingira uliofanyika, lakini mkaa na matanuri yote yalikuwa yamevunwa kinyume cha sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, tena wakisaidiwa na watumishi wa serikali wasio waaminifu. Kwa kuzingatia sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na maelekezo ya Wakala wa Huduma za Misitu yani TFS Kanda ya Magharibi, mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020, mhakiki mali wa serikali mkoa wa Katavi aliendesha mnada wa mkaa huo kwa magunia 7,100 yaliyokamatwa na kupatikana kwa jumla ya shilingi milioni 99 na laki 4 ambazo zimeingizwa katika halmashauri ya wilaya zikisubiri maelekezo ya kamati ya usalama ya wilaya ya Tanganyika. Aidha, TAKUKURU wilaya ya Tanganyika inaendelea kufanya uchunguzi wa magunia mengine 362 mali ya mfanyabiashara wa mkoa wa Mwanza ambayo bado yanashikiliwa. TAKUKURU mkoa wa Katavi inawataka watumishi wa serikali katika sekta ya misitu mkoani humo kuwa waadilifu na kulinda rasilimali za taifa, na pia inaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi wote na kutoa taarifa kuhusu vitendo vya rushwa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi. Aidha, tunatoa rai kwa wananchi wote kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu namba 113 au nyota 113 reli kwa ujumbe mfupi wa maneno. Lisha tu kwamba kuhusiana na ujenzi wa hospitali alizungumzia swala la uwepo wa matofali aliyoyataja kuwa ni 75,000 ambayo alisema ni yako chini ya kiwango. Ningependa kuwafahamisha tu kwamba muhusika aliyehusika na tuhuma zile tulishamfikisha mahakamani na sasa kesi hiyo inaendeshwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali katika mkoa wetu wa Katavi na ameshtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo uchunguzi wa jambo ile ulikamilika. Kuhusu kituo cha afya cha Ilunde, pia tulikuwa tunafanya uchunguzi wa jambo lile na uchunguzi ule umefika hatua nzuri tu. Lengo letu sisi kwenye kituo kile cha Ilunde, wakati tunaanza uchunguzi wetu awali, kilikuwa bado kiko kwenye hatua sio nzuri, kilikuwa hatua mbaya sana, na tulikifuatilia kwa karibu na vitu vingi vilishatengenezwa, na kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, mambo yaliyokuwa yamesalia ili kituo kiweze kuanza kufanya kazi ni machache kwa sasa, lakini kilitokana na ufuatiliaji wa karibu ambao tuliufanya pia, na wote wanaotuhumiwa kufanya vitendo ambavyo ni vya wizi au ubadhirifu katika hospitali ile watachukuliwa hatua za kisheria uchunguzi wetu utakapokamilika.